So ladies and gentlemen, as I said before, yeah, tupo hapa kwenye red carpet ya uzinduzi wa AWAFFEST, that's African Women Arts and Film Festival ambayo inafanyika hapa Mlimani City, and I'm with the queen of the night. Monalisa, you are the queen of the night.
Oh, thank you. I'm not the queen of the night. All women are.
Basi wewe ni queen mkubwa ambao una represent
Na nyinyi ni maqueen wadogo wadogo, because this is our fest.
Yes.
This is our festival, not my festival. Kwa hiyo ni tamasha la wanawake and I'm so excited.
Kabisa. Yes.
Yeah, tumelifungua kinamna hii na I'm looking forward kwenye ile siku ya kufunga.
Yes.
I hope itakuwa nzuri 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 sana.
Kabisa kabisa. By the way, kabla hatujaendelea, umependeza sana.
Asante.
Yaani leo umevaa kama tunaenda kwenye some wedding bells. Umependeza sana.
Asante.
Yes. Nani amekuvalisha?
Banat World.
Okay, sawa. Bernard World. Nice. Monalisa, hongera sana. Hongera sana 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 kwa sababu umefanya uthubutu mkubwa sana. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Hii ndo tamasha la kwanza kubwa Africa. Do you understand? Ambayo ina support wanawake kwenye upande wa sanaa.
Ndio.
Tell me, kabla hauja come up na this idea, haujafanya kitu kama hiki, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria, ambacho ulikuwa unakiona ukaona umuhimu wa kuwa na kitu kama hiki kwa upande wa Tanzania?
Well, kwanza kwa muda mrefu sana nilikuwa natamani sana kuwa na tuzo kama za wanawake ambao wapo kwenye filamu. Mawazo yangu mimi yalikuwa tu kwenye filamu, filamu, filamu. Lakini niliposikia wazo hili, actually sio wazo langu, ni wazo la founder wa hili wazo ambaye ni Mr. Kelechi Eke ambaye anatoka Dallas, Texas, na ni huyu hapa pembeni.
Oh, okay.
Kwa hiyo alivyokuwa na hilo wazo, na hilo wazo hakulitaka yeye alifanye yeye kama yeye, anataka wanawake wa Afrika walifanye. Kwa hiyo alivyolitoa hilo wazo kwenye forum yetu ya wanawake, mimi nikaona wengine kama wachangamki hivi, mimi nikaangalia kwa jicho nikaona, aha, ile ndani yangu nilokuwa nayo ndo hii. Alafu hii ni pana zaidi kwa sababu ni sanaa pamoja na filamu. Kwa hiyo nikaona ni idea nzuri sana, mimi siwezi kuiachia hivi hivi. So nikapambana, nimepambana kwa uwezo wangu na leo imefika, tumefungua, nimethubutu, nitaendelea kuthubutu na nitaweza mpaka watu waelewe.
Exactly. Women empowerment kabisa. Hongera sana kwa hilo. I want to know expectations zako sasa, kwa sababu leo ni siku ya uzinduzi, si ndio?
Asante.
Tuna leo, tuna kesho na Jumapili ambayo ndio siku ambayo tunafunga na ndio siku ya tuzo.
Ndio.
Nataka unipe expectations zako. Ushakuja na tamasha lako, sawa, tushazindua. What are your expectations?
My expectation kwanza kubwa ya kwanza ni kuona mwanamke wa Afrika ambaye anafanya kazi za sanaa na filamu akijitokeza na kufanya kazi zake.
Yeah.
Sijui umeelewa, kwa sababu mwingine anaweza kaona mimi natengeneza chupa lakini bwana hii hata haifai, hii sijui nini nini. Hamna kitu kinachukua akili kubwa kama kazi za ubunifu za sanaa. Kwa hiyo uamini kwenye kile unachokifanya, ni kwamba unaweza, tunakuamini, na ndio maana ya kulileta AWAFFEST, na ndio maana hata mwisho wa Jumapili kuna tuzo.
Yes. Yeah.
Zile tuzo ni kuambia wale wanawake ambao tumeamini wamefanya vizuri kwamba jamani, mnafanya vizuri, tunafurahia mnachokifanya, tunajifunza kupitia kwenu, na sisi mwaka ujao tutashika hiyo tuzo na tutawapita kwa uzuri, umeelewa?
Yes. True. Yes.
Kwa hiyo yani ndo natamani hicho. Mwaka huu imeanza hivi, lakini I believe in 5 years to come, yani itakuwa ni kabisa kabisa, na hiyo ni ndoto yangu, na ninasema nimethubutu, nitaendelea kuthubutu na sitoacha kuthubutu.
Itakuwa something unique kuliko hapa. Yes. Yes.
Yes.
Okay, sawa. Monalisa, kama mwanamke, kabla haujaenda, nisikuchoshe sana. I want you uwape wanawake one word of encouragement, kwa sababu hii ni kwa sababu ya kuempower wanawake ambao pengine baadhi yao wamekata tamaa tayari, unajua. Kwa hivyo I want wewe uwape one word of encouragement.
Hakuna kitu rahisi. Hakuna kitu rahisi, lakini sio nzuri pia kukata tamaa.
Yeah.
Ukiona kitu kimesimama, ujue mtu amekifanyia kazi na hakukata tamaa, ndio maana amefika hapo.
Yes.
Kwa hiyo sisi wengi huwa tunajaribu, alafu ukiona nini unavunjika moyo, unasema mimi siwezi, unaacha.
Yeah.
No, you're not supposed to give up.
True.
Fight, fight, unatoboa, unatoboa mpaka kitu kinaeleweka.
Yes. Yes, mpaka kieleweke.
That's it. Hata kama kwenye kazi yako wa sanaa hawatakuelewa leo, lakini kuna siku watakuelewa. So kaza tu, believe in what you're doing na siku moja utatoboa.
Kabisa. Challenges ni kitu cha kawaida.